Kijana alipohojiwa, kwa sababu ilibidi apate kibano kidogo kutoka kwa wale ambao hawajalala, alisema ni shetani, ni shetani. Yani alikiri mbele yetu kwamba ni kitu, kwamba ni ibilisi tu imemkuta mpaka akafikia kufanya tendo ambalo la maudhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji wa Zinjibar TV, utakapostaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Mwanamume mmoja alokuwa hana haya na asiyejua vibaya aamua kumlawiti mtoto dada yake baba mmoja mama mmoja katika jumba bovu huko Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Kijana mmoja anajulikana kwa jina la Ali Mselem Hamis mwenye umri wa miaka 25 anakaa Mwanakwerekwe Kidatu Zone C. Anasadikiwa kumbaka mtoto wa kiume wa dada yake mwenye umri wa miaka 10 na kumwingiza katika jumba bovu. Huyu hapa mama mzazi anaelezea.
Mimi ndio uko sipo, nimeondoka, umeona eh? Nimeondoka nikaja nikaitwa. Lakini hiyo safari ilikuwa si kubwa. Ilikuwa safari ndogo tu. Nikaja nikaitwa na huyo mtu. Akanambia unajua huu unamjua? Nikamwambia namjua mwanangu. Basi tufate sisi huku, nikamfuata mie. Kumfuata nikaenda mpaka hapo pahali. Nilipofika nikaambiwa kaa kitako. Sikuweza kukaa, ikabidi nikaa pale na hangaika hangaika, kuna na kurudi nikatapatapa nikakaa kitako. Kukaa kitako akamwambia huyu unamjua? Nikamwambia ndio mwanangu, nimemzaa mwenyewe namjua. Basi uangalie mkoba huu wa mjomba wake. Na sisi mjomba wake tumemkuta kwenye boma. Anafanya tokeo mwanao, kamkamatisha mpapai. Kamwambia shika mpapai. Akamwambia mjomba unaniumiza kwa leo unalonifanya. Akamwambia wewe kama waumia huumii, tulia, zile chips zangu nilikuwa nikikupa haziumii, haziumii. Akamfanya kile kitendo huku amfanya, akimaliza amfuta kwa makaratasi. Aendelea tena. Amfanya, akishaanza kumfanya amfuta kwa makaratasi, aendelea tena. Hatua kwa kweli niliposikia habari kama hiyo mimi tukaongozana mimi mama mzazi na mwanangu na sheha na huyu alowao na kufanya hilo tokeo. Tukaenda kwa moja kwa moja mpaka hospitali Mnazi Mmoja. Tulipofika, kwa kusema kweli sheha alinipokea vizuri sana, namshukuru kwa ile huduma alionipa, namshukuru sheha wetu. Hospitali akahangaikiwa tiba, akapata sihaba, nashukuru na sheha wangu nimepokea vizuri kwa kunisaidia. Umeona? Tukaenda zetu kule, sasa ikabidi sasa tufungue kesi ya Ali Mselem Hamisi. Simtaji. Ali Mselem Hamisi. Ikabidi sasa tufungue kesi kule, kufungua kesi kule kaenda kuwekwa kito Kwerekwe huko. Kwenda kuwekwa kule wiki haijafika, kusema kweli. Wiki haijafika sasa yule kijana na hakika kama kajiekti mfano wake katoka mapovu ya pua na ya mdomo, ikabidi babangu mimi aitwe. Aitwe baba hapa, akatoka. Alipofika kule akaambiwa mwanao tangu jana sisi hatujalala usiku mzima, apiga kelele, ekesha kaanguka, baada ya kunywa chai asubuhi kaanguka. Umeona eh? Kaanguka mpaka usiku wa saa 2 tutasema mfano wake. Kajitoa madamu ya mapovu ya pua na ya mdomo. Kwa hivyo baba wewe nenda kwa sheha. Polisi waambiwa, baba wewe nenda kwa sheha. Baba akatoka moja kwa moja akaja kwa sheha. Akachukua barua baba akaja akamtoa mwanawe. Kumtoa mwanawe kachukua kwa chumba hichi hapa. Sasa mimi huu mlango huu na huo huko. Nikamwambia baba itabidi mimi nifungue mlango huko nitumie huko, sitaki nipite huku. Maana nikimuona mimi siwezi hasira yangu, maana naweza nikapiga hapa mbio mpaka Magomeni. Kutokana na uchungu unavyoniingia ndani ya tumbo. Maana utanikumbusha kilio ambapo ulikuwa nishasahau. Ikabidi baba akakaa naye kama wiki moja hivi, ala hajafika. Tukaenda tukarudi sie polisi. Kule polisi tukamkuta huyo alosaidia ile suala hasa, tukamwambia sisi, mbona huyu mtu kafanya tokeo hili na kutokea tokeo hili, mbona kesha kachukula kaja kuwekwa ndani? Akasema kwa nini sheha, kwani nikapewa barua na nani? Akamwambia Yani huyu baba yako kapewa barua na nani? Kapewa na sheha. Sheha ilikuwaje akaitoa barua?
Aidha, mama huyo amesikitishwa na kitendo cha mwalimu wa skuli ya Kijitopele ambaye alikwenda kumwagia mtoto wake kutokana na kadhia iliyompata mwanawe. Cha kushangaza, mtoto wake akienda skuli anaambiwa umebakwa na mjomba wake. Mama mzazi anaelezea.
Mimi changamoto langu nilikuwa naelezea hivi. Mwanangu siku alipata mitihani hiyo iliyomfika, nilitoka hapa nikaenda skuli ya Kijitopele. Nilipofika mimi nikamwita mwalimu, nikamwambia mwalimu, kweli nimepata mtihani huu huyu mtoto, lakini nakuomba siri yangu usinienezee. Kwenda na kurudi mwanangu hana raha. Akaenda wanafunzi wote wanamzomea mwanangu huyo, amwambia umeingiliwa na mjomba wako. Sasa kila mtoto hataki kusema, lakini anasema kweli usifiche. Je, siri hii ameipataje wanafunzi?
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, sheha wa shehia ya Mwanakwerekwe Amani Ayubu Makame anaelezea jinsi alivyopokea tukio hilo pamoja na kutoa wito kwa wazazi.
Tukio hili la mtoto Hamadi nililipokea kama saa 2:30 nikiwa natoka msikitini, nikaambiwa umetafutwa sana na polisi jamii, kuna tukio limetoka la udhalilishaji. Nikafanya haraka nikaenda kituo cha polisi jamii, nikamkuta mtoto Hamadi, nikawahi kuongea naye, lakini wakati mamake alikuwa ametoka kuja huku nyumbani kwake. Basi nikaendelea kuhojiana na Hamadi kilichomkuta, lakini ikiwa mimi tuna Hamadi kwenye chumba chetu cha siri pale polisi jamii, na akanihakikishia kwamba nimefanywa kitendo kibaya na mjomba. Na kutoka hapo nikamsubiri mama mtu, nikatafuta gari nikaondoka naye Hamadi mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi tukapata fomu ile ya kipolisi kuelekea hospitali. Nikaongozana naye mama kwa kutafuta gari nyingine ambayo gari ya mwanzo tumeiacha pale, tukachukua gari nyingine kutoka kituo cha polisi kuelekea Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja kwa kweli Mwenyezi Mungu alijalia kwamba nilikuwa nafuatilia kwa nguvu zote na fight, nikifika pale nasema mimi sheha ili nipate nguvu. Na kwa wakati ule dokta ambaye anashughulika na masuala haya ya mkono kwa mkono alikuwa mmoja, na hawezi kutoka pale akaachia ofisi peke yake. Sasa kwa kuwa kuna sauti ya sheha, nilitembea hadi huku mapokezi kule, nikatafutiwa dokta anaitwa Dr. Amuri, naye ndio alinisaidia kwa hatua zote za kumpima mtoto. Ingawaje dokta hawezi kusema kwamba hichi kimefanyika hivi mpaka pale ambapo itakapokwenda mkono kwa mkono na kupata yani kwamba aliangaliwa zaidi kama akamwachia maradhi na mambo mengine. Na tukamaliza pale kwamba kesho yake hao waende kupata kuendelea na vipimo zaidi. Jamii hii hapa na ihasa jambo moja, hii kesi itakapokuja kusimama, wasimame kama tulivyoianza. Tulianza kwa moto mkubwa sana, basi twende vile vile. Jamii hii naihasa kwamba wacheni haki ifanye, ipite, iwe haki, tusirudi nyuma. Kesi ya huyu mtoto hahitaji ushahidi ule wa kwamba iko na ushahidi kamili wa daktari. Waifuatilie tu tufike pahala kwamba wanatoa maelekezo ya kutosha kwamba kama nilivyosema haki ichukue mkondo wake. Labda niseme kwamba mimi sheha sikuridhika kuandika karatasi kama mimi. Nimefika nimekutana na mkuu wa kituo ili niiridhishe kwamba kama kuna huyo kijana kweli anaumwa, naye amethibitisha. Lakini swali lako la msingi ni kwamba je, polisi wanahusikaje na hii? Nitoe wito tu kwamba polisi wasitoe dhamana, kwa sababu inapotoka dhamana ina maana unalivunja kabisa uaminifu wa wananchi kwenda kwenye jeshi la polisi.
Mtoto alifanyiwa udhalilishaji anamtaja alimfanyia udhalilishaji huo.
Mbali kanichukua kanipeleka huko Kidatu, kisha kanambia twenzetu ngakunulie kachori, kisha kanipeleka huko Bomani, kanambia niiname, nikamwambia sitaki, ndo akanikamata mkono akaniambia nikamate mpapai, afu akanitia cheche yake. Kisha tulivyomaliza ndo akaja askari ndo akamuona, ndo yeye akakimbia, kisha mimi ndo akanikamata, ananiambia nisimame, nikisema ataniua.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi jamii Ame Salim Mohamed pamoja na jirani kilipotokea kitendo hicho wanaelezea.
Hili jumba bwana lina kero sana, Na tumefika wakati sisi kama askari polisi jamii tumeshamkamata mtu humu ndani akiwa na mtoto mdogo kabisa mwanamme, anamfanyia vitendo vilivyokuwa havina, si vya kisheria, na tumemchukua tukampeleka polisi, na tegemea kesi yake bado inaendelea. Sasa kwa kweli usumbufu wa mahema kama haya yanatukera sana na yanatuumiza.
Tokeo hilo ndo tumeumia sana hapa katika kijiji chetu. Sana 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 sana. Kwa sababu kwanza hilo tokeo ni mjomba wake yeye binafsi. Baba mmoja, mama mmoja na huyo mtoto wenyewe. Kwa hiyo siku hiyo sie tumekaa, mimi nimo ndani mule, nikasikia watu wanakwenda mbio, nikauliza nje kuna nini? Nikaambiwa he mama, huishi wasiwasi wewe, hakuna lolote. Nikaambia hata haiwezekani kwa vishindo hivi, lazima kuna jambo. Tukatoka nje. Tulipotoka nje, yule kijana kesha muharibu yule mtoto. Akaruka kwenye dirisha na ule mtoto na yeye akaruka pale pale kwenye dirisha, wakakimbia huko. Kwa bahati nzuri hawakafukuzwa, yule alomharibu hakupatikana. Lakini yule kijana alipatikana, akachukuliwa kwanza, akawa hawezi kusema. Kila anavyoambiwa, sijafanywa kitu. Hata aliposhikwa kisawasawa ndipo alipokwenda akatoa maelezo kama hivi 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 hivi, ndio tena watu wakamchukua wakaenda naye polisi jamii, polisi jamii wakaenda naye kwa sheha, kwa sheha tena ndio hivyo. Usiku ndo tukasikia huyo kijana kesha kamatwa.
Imefika sasa kwa serikali kuweza kuharakisha kuwachukulia hatua kali wale wote wanaofanya vitendo vya udhalilishaji ili wananchi wawe na imani kwa hatua zitakazochukuliwa. Toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.